Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ngoja nikupe mchongo. Serikali imetoa tamko kuhusiana na msanii Dudu Baya ama juu ya msanii Dudu Baya na baadhi ya vitu ambavyo pia vilikuwa vikiendelea ama vitu ambavyo vilitokea ambavyo pia aliweza kuitwa na Baraza la Sanaa la Taifa na izungumzia BASATA pia wakamwonya ama wakampa masharti ambayo pia alitakiwa kuweza kuyafanya na baadhi ya vitu vingine pia ambavyo waliweza kuvieleza Baraza la Sanaa la Taifa na izungumzia BASATA. Sasa tamko la serikali ni lipi? Pia niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kile ambacho kinaendelea. Jiweke karibu na watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na info hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend kwa hapa Bongo, bila kusahau nje mipaka ya Bongo. Simple, na click tu subscribe, then baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Na uzuri ni kwamba kila siku, kila wakati tunakuwa na taarifa mbalimbali ambazo zinakuwepo. Kwa hiyo wakifanya hivyo, basi utakuwa umejitengenezea mazingira mazuri zaidi pia ya kuwa mtu ambaye unaenda na updates zaidi kuliko mtu mwingine yeyote. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. Serikali imetoa tamko na nitakufahamisha, lakini tuanzie mbali kidogo ama tuanzie nyuma kidogo. Baraza la Sanaa la Taifa naizungumzia BASATA ambao hao ndo wasimamizi wa shughuli zote na masuala yote ambayo yanahusisha sanaa kwa ujumla kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, na ndo wamekuwa walezi hawa na kuweza kuhakikisha kwamba wanasimamia kwa weledi na kuweza kutenda haki pia na kuweza kurekebisha baadhi ya vitu ambavyo vikionekana kwamba havijaenda sawa, basi wanarekebisha na kuweza kuwafanya watu kuweza kukaa kwenye mstari ambao unatakiwa ama kwenye mstari ambao umenyoka. Januari 6 mwaka huu 2019, taarifa ambayo ilitolewa kutoka Baraza la Sanaa la Taifa anaizungumzia BASATA ilikuwa likimhusisha msanii Godfrey Tumaini ama Dudu Baya kwa jina lingine ambalo tunamfahamu hivyo ama kwa jina la kisanii, na taarifa ambayo ilikuwa ikisomeka hivi. Hii ni taarifa ya tarehe 6 ya mwezi wa kwanza 2020. Msanii Godfrey Tumaini anatakiwa kuweza kufika BASATA. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ni chombo kilichoundwa kisheria kufufua, kukuza, kuendeleza na kusimamia sekta ya sanaa nchini. Katika kukuza sanaa hauwezi kuacha kusimamia masuala ya nidhamu na maadili kwa wasanii. Baraza limesikitishwa na kauli zisizokuwa na maadili wala staha kupitia video fupi, yani video clips zinazorushwa kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha msanii Godfrey Tumaini Dudu Baya akitoa lugha zisizo na maadili. Hivyo baraza linamtaka msanii huyo Dudu Baya kufika bila kukosa katika ofisi za BASATA zilizopo Ilala Sharif Shamba tarehe 7 ya mwezi wa kwanza 2020, yani kesho. Kwa sasa, kwa mujibu ambavyo taarifa iliweza kutolewa kwenye tarehe ambayo imetajwa pia saa 4 asubuhi kwa ajili ya mahojiano zaidi. Sanaa ni kazi, tuipende na kuweza kuithamini. Hii ilitolewa na Flora Mgonja ambaye ni katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa hiyo huu ulikuwa ni wito wa Baraza la Sanaa la Taifa kuhusiana na Dudu Baya, na baadaye walikuja wakatoa taarifa. Inaonekana Dudu hakuweza kufika tarehe 7 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2020. Baraza kupitia taarifa kwa umma pia waliweza kutoa taarifa ambayo ilikuwa imeandikwa kama ifuatavyo: kumfutia usajili msanii Godfrey Tumaini aka Dudu Baya. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ambalo ni msimamizi wa sekta ya sanaa nchini limemfutia usajili msanii Godfrey Tumaini aka Dudu Baya kujihusisha na shughuli zozote za sanaa kuanzia leo tarehe 7 ya mwezi wa kwanza 2020. Baraza limechukua hatua hii baada ya msanii huyu kukiuka wito wa Baraza la Sanaa la Taifa ambao ulimtaka kufika BASATA kwa mujibu wa sheria na kanuni za baraza. Msanii huyu aliitwa na baraza kutokana na alichokizungumza kuhusiana na wasanii na sekta ya sanaa kupitia mitandao ya kijamii. Kwa makusudi amekaidi wito wa baraza. Kwa mantiki hii, BASATA haitawavumilia wasanii wachache ambao wanataka kugeuza sekta ya sanaa kwa kutumia lugha chafu na isiyo na staha mbele ya jamii. Baraza linatoa onyo kwa taasisi, kampuni na mtu yeyote kutofanya kazi ya sanaa na msanii huyu. Baraza linawakumbusha wasanii na wadau wote wa sanaa nchini kuweza kufanya kazi kwa weledi kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo inayosimamia sekta ya sanaa nchini pamoja na kuzingatia sheria za nchi. Sanaa ni kazi, tuikuze, tuilinde na kuithamini. Godfrey Mngereza, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, zungumzia BASATA. Hizo ni taarifa ambazo baraza liliweza kutoa kuhusiana na Dudu Baya, na ya mwisho ndio ilikuwa hiyo kwamba wamemfutia usajili kwa kile ambacho waliweza kukieleza, lakini baadaye Dudu Baya aliweza kufika ofisini ama kwenye ofisi za baraza hilo, nazungumzia BASATA tarehe 23 ya mwezi wa kwanza, na msanii huyo Dudu Baya kama ambavyo namfahamu alifika ofisi za BASATA na kuitikia wito ambao ulikuwa umeweza kutolewa na baraza hilo la taifa. Sasa kilichokuwa kimetokea ni kwamba jamaa alikuwa ameweza kufutiwa usajili na BASATA, lakini ilibidi aende sasa. Kwa hiyo baada ya kwenda mambo yakazungumzwa na yakaenda vizuri, lakini waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, mzungumzia Dr. Harrison Mwakyembe, pia alizungumza na kusema kwamba yeye amemsamehe baada ya Dudu Baya kuweza kumfuata na kuweza kuomba radhi. Akaomba pia, akaona kwamba sio vibaya kwa sababu ametambua makosa yake, basi amemsamehe, na wao kama serikali pia hawatofumbia macho ama hawatoacha kukemea vitendo ambavyo vitakuwa vikienda tofauti na kanuni ama taratibu ambavyo pia zimeweza kuwekwa. Tofauti na hivyo, waziri anasema kwamba tutalimaliza taifa ama tutakuwa tumeua taifa kwa ujumla. Kwa hiyo wataendelea kuweza kuchukua hatua kwa wale ambao watakuwa wakikiuka ama wakienda kinyume na vile ambavyo inatakiwa. Na waziri akaongeza kwamba kusema Dudu Baya yeye ni msanii, kwa hiyo afanye kazi za sanaa na aache kutoa matamko ambayo hayana mantiki kwenye mitandao ya kijamii. Yani kazi yake ni kuweza kufanya sanaa, kwa hiyo atumie sanaa kuweza kufanya vitu vingine na si kuweza kutoa matamko ambayo yamekuwa yakiendelea kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Na waziri akatoa wito pia kwamba watu wazingatie hilo kwa kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya kazi ama wanakuwepo kwenye kanuni pamoja na taratibu, sheria ambazo pia zimewekwa kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda shkopa ama mambo yanakwenda freshi zaidi na usikutwe na rungu la BASATA. BASATA kazi yao ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba wanasimamia vyema vitu vyote ambavyo vinahusisha sanaa kwa ujumla na kuweza kutoa ikiwemo adhabu pale ambapo inatokea msanii ama mtu amekiuka au ameenda kinyume na taratibu pamoja na sheria ambazo zimewekwa, lakini pia kuzingatia maadili Na kuweza kufanya kazi kwa weledi. Hiyo ndio silaha pekee ambayo inaweza kumwepusha mtu yeyote ambaye anajihusisha na sanaa kuweza kukwepa rungu la Baraza la Sanaa la Taifa, na zungumzia BASATA. Una mtazamo gani ama maoni yako ni yapi? Unaweza kushare na mimi ruksa kabisa, alafu mimi nitakuwa napitia na kuweza kufanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kuniandikia. Wacha nikupe mchongo kuwa wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na stori zote hizi ambazo zipo kwenye trendi hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, na click subscribe, then baada ya hapo utakuwa rasmi umejiweka karibu na zitakuwa zinakufikia anytime anywhere. Na kingine ambacho ungependa kuweza kushare na mimi private, huwezi kuandika public. Simple, unaweza kunicheki pia private kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram na Twitter peke yake, na tumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Muombe sana Mungu, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.